بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Shawwal mwaka 1439، katika darsa ya risala الرسالة المفيدة المهمة الجليلة للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. Tulifikia قول مؤلف رحمه الله قال: وأما التوحيد فهو ثلاثة أنواع. أما توحيد imegawanyika vigawanyo vitatu: Tawheed ar-rububiyya wa tawheed al-uluhiyya wa tawheed al-asma'i was-sifat. Kigawanyo cha kwanza ni Tawheed ar-rububiyya inayofungamana na utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyoeleza zaidi. Na tawhid al-uluhiyya pia huitwa tawhid al-ibada, kumpokesha Allah katika ibada. Tawhid al-asma was-sifat, tawhid inayofungamana na majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. قال: أما توحيد الربوبية فهو الذي أقر به الكفار على زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يدخلهم في الإسلام. أما tukizungumzia Tawheed Arububiyah, tauhid ya ulezi na utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni ile ambayo wameikiri na kuikubali hata makafiri katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kukiri kwao huko hakukuwaingiza wao katika Uislamu. Waqatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wastahalla dimaahum wa amwalahum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapiga vita Makuraish makafiri wakati ule na kuhalalisha damu zao na mali zao, pamoja na kuwa hii walikuwa wakikiri. Wa huwa tauhiduhu bifi'lihi ta'ala, nao ni kumpokesha Allah katika kazi yake, katika matendo yake. Wadalilu qawluhu ta'ala, kisha akataja na kuorodhesha adilla ambazo tutazieleza katika sharh. Qala wal ayatu ala hadha kathiratun jiddan akthar min an tuhsara wa ashhar min an tudhkara. Na aya zinazozungumzia haya tuliyotaja ni nyingi sana katika Quran. Pamoja na kuwa ni nyingi, wako wengi katika ahlul bid'ah bado wapinga hili jambo. Wao wasema kuwa ukisema vigawanyo vya tauhidi ni vitatu, basi umeleta utatu, Kama vile wanavyosema manasara Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na haya si kweli. Sio vigawanyo vya tauhidi ni vitatu, ni kumgawanya Allah. La, Allah ni yule yule mmoja peke yake, hana mshirika na yeye. Lakini katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaovyuoni walivyofuatiliza adilla za Quran na Sunna, wakaona kuwa kuna vigawanyo vitatu vya tauhidi vyazungumziwa katika Quran, na vyote vina dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sababu ya wao kukataa hili ni kwa sababu ya shirki nyingi wanazozifanya, kama ya kuomba maiti na kuabudu makaburi kwa mfano. Sasa ukisema kuwa mbona wewe wamuomba yule maiti wafanya shirki, asema kwani mimi ninasema yuwaumba? Kwani mimi ninasema yeye wanufaisha ama yuwadhuru? Sijasema hivyo. Mimi nampelekea tu, namtumia kama njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu angekubali kuwa kuna tauhidu al-uluhiyya, tauhid al-ibada, hapa tayari shakamatwa. Lakini kuna swali ambalo halijibiki, na wewe muulize yoyote anayekataa vigawanyo hivi vya tauhid hili swali, na kuhakikishia hawezi kukujibu, na kupa dhamana. Na kama yuko anayeweza kujibu aje anijibu mimi. Mimi nitauliza swali. Kwa mfano, pakatokea mtu akasema kuwa Allah ndiye aliyeniumba, Allah ndiye aliyenipa uhai, na yeye ndiye atakayenifisha, na Allah ndiye anayenipa riziki, ndiye mweza wa kila kitu. Yeye ndiye mwenye kututeremshia mvua, kututolea mimea, yeye ndiye aliyeumba majabali, aliyeumba wanadamu na hayawani, ni yeye aliyeumba. Kisha akasema na nakubali kuwa Allah ana majina mazuri na ana sifa nzuri, hilo sikatai, lakini naabudu sanamu, lakini naabudu sanamu. Je, atakuwa Muislamu huyu? Ukisema atakuwa Muislamu, Muislamu wa vipi anayeabudu sanamu? Ukisema hawi Muislamu, tayari ushagawanya tauhid. Sababu amekubali kuwa Allah ndo aliyemuumba, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Hii ni tauhid ar-rububiyya. Na amekubali majina na sifa za Allah. Hii ni tauhid al-asma wa sifat. Lakini kwa kuwa aabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekanusha tauhid ya ibada, tauhid al-uluhiyya. Nafikiri liko wazi sana. Sasa nenda kamuulize mtu umuone kama atakujibu. Yoyote anayesema kuwa hakuna vigawanyo vya tauhid, ajibu ili swali, itamlazimu aseme ni Muislamu. Lakini atakuwa Muislamu wa vipi anayeabudu sanamu? Hapa kutakuwa kuna jawabu. Wa hakadha ahlul batil. Ahlul batil ndivyo walivyo, kuwa hoja zao dhaifu sana. Na siku zote ukiwa katika batil kuna maswali hayajibiki. Ndio kaona kuna maswali yasiyojibika kwa masufi, kuna maswali yasiyojibika kwa mashia, kuna maswali yasiyojibika kwa asnaf mbalimbali za watu wa bid'a. Ama watu wa haki hakuna maswali yasiyojibika. Kila jambo lina jawabu lake, kwa sababu kila wanachokifuata nini? Ni haki. Qala Sheikh Ar-Rajihi hafidhahu Allah, قوله وأما التوحيد فهو ثلاثة أنواع: Tawheed الربوبية، توحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. وهذا التقسيم دل عليه الاستقراء والتتبع. Vigawanyo hivi dalili yake ni al-istiqra wat-tatabbu'. Wanaoviona waliposoma na kufuatiliza nusus za Quran na Sunna wakagundua hili jambo. Yani tatabba'a al-ulama واستقرأوا النصوص فتبين لهم أن التوحيد ينقسم إلى هذه الأقسام الثلاثة. Makusudio ya dalla alayhi الاستقراء والتتبع ni kuwa wanawavyuoni wamefuatiliza Wakazisoma nusus, wakazifuatiliza kwa makini, ikawabainikia kuwa katika Quran yazunguka kuzungumzia vigawanyo vitatu vya tauhid. Wa adillatu dhalika wadihatun fil kitabi was sunnah, na dalili za hayo ziko wazi katika Quran na Sunna. Qawluhu amma ay naw' al-awwal, kigawanyo cha kwanza, fahuwa tauhidur rububiyyah, ni tauhidi ya ulezi, ya utendaji kazi. Qawluhu fahuwa alladhi aqarra bihi al-kuffaru fi ala zamani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ay walam yunkiruhu, na hii ni ile ambayo wameikiri makafiri katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hawakuikanusha na kuikataa. Fahuwa tauhidun fitriyun futira alayhi an-nas. Kwa hivyo tauhidi hii ni ya maumbile, anapoumbwa mwanadamu tayari ipo ndani ya moyo wake, ajua kuwa Allah ndiye alimuumba, ili hakuna anayelikataa. Na yote anayekataa hili akataa kwa kiburi, lakini haiwezekani sababu ameumbwa kukiri. Walam yudkhiluhum fil islam, lakini jambo hilo walipoliitakidi halikuwaingiza wao katika Uislamu. Qawluhu وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم واستحل دماءهم وأموالهم. Mtume صلى الله عليه وسلم akawapiga vita hivyo hivyo na kuhalalisha damu zao na mali zao, liannahum ashraku fi tawhid al-uluhiyya wal-ibada fa'abadu ma'a Allah ghayrahu. Kwa nini aliwapiga vita? Kwa sababu walimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada, wakaabudu wengineo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anwa'u at-tauhid thalatha mutalazima, na hivi vigawanyo vitatu vya tauhidi vyalazimiana, bimaana huwezi kukanusha moja ukasema nyingine peke yake waamini. Fala budda lilmuslimi an yuwahhida Allah fi rububiyyatihi wa fi uluhiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Ni wajib, ni lazima, ni wajib, ni lazima kwa Muislamu ampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji kazi wake, kadhalika katika sifa yake ya uungu, bimaana ibada ampelekee yeye peke yake, na katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا أقر بواحد أو اثنين وأشرك في الثالث كان مشركا. Ikiwa atakiri moja au mbili akafanya shirki katika moja ya tatu, basi huyu bado aitwa nani? Mushrik, bado ni mshirikina. Fala yanfa'uhu tawhid ar-rububiyyah wa huwa yushriku ma'a Allah fil uluhiyyah, haitamfaa yeye tauhidi ya ulezi rububiyya, utendaji kazi, hali ya kuwa upande wa pili huku amshirikisha Allah katika ibada, haiwezekani. Na mfano wake huu ni mfano wa kufar Quraish. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Mtume sallam aambiwa, ukiwauliza hao Makuraish katika washirikina wale, ni nani aliyewaumba, watasema nani? Allah. Je, kwa kusema kwao hivi waliingia katika Uislamu? La, walibakia bado ni washirikina. Kwa nini? Kwa sababu hapa wamempokesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika ibada wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri ilikuwa wazi. Kwa hiyo ukiulizwa nini maana la ilaha illa Allah, ukasema hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah peke yake, itakuwa ndio tafsiri ya la ilaha illa Allah? La, hapo utakuwa umekosea. Sababu ikiwa ni hiyo tafsiri yake, itakuwa wale washirikina waliopigwa vita na mitume wamedhulumiwa, sababu walikuwa wakubali kuwa Allah ndiye aliyewaumba, hakuna anayeumba isipokuwa Allah kwao. Hata Abu Jahal pia alikuwa yajua Allah ndiye aliyemuumba, hata Abu Lahab alikuwa yajua. Hakuna mushrik hata leo pia yukataa kuwa ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayekataa.
Wanachokikataa ni kumpwekesha Allah katika nini? Ibada. Qawluhu wa huwa tawhiduhu bifi'lihi ta'ala, ay huwa tawhidu Allah biaf'alihi, ni kumpwekesha Allah katika utendaji kazi wake. Hakuna mwenye kuhuisha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna mwenye kufisha isipokuwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba, yeye ndiye anayepeleka hulimu. Hii ni tauhid ar-rububiyya. Tauhid ar-rububiyya lazima umpokeshe Allah katika hilo. Qala wa af'alu rabbi, na vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, hiya ni kama ifuatavyo: al-khalq, kuumba, warazq, na kutoa riziki, walimata, na kufisha, walihya, kuhuisha, wa inzalu al-matar, kuteremsha mvua, wa taisiru al-asbabi ila ghairi dhalika, na kufanyia mtu wepesi zile asbab za kupata mambo yake na mengineo. Fatuwahidu ar-rabb biaf'alihi, uwe utampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake. Bi an ta'taqida anna ar-rabb huwa al-khaliq wa annahu ar-raziq wa annahu al-mudabbir wa annahu al-muhyi wa annahu al-mumit. Na hili jambo litapatikana kwa kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi, ndiye muumba, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kupanga mambo yote katika huu ulimwengu, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Wa annahu ar-rabb wa ghayruhu marbubun, na kuwa yeye ndiye Mola mlezi na wengineo walelewa na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayewalea. Wa ta'taqidu annahu al-khaliq wa ghayruhu makhluqun, na kuitakidi kuwa Allah ndiye muumba na vinginevyo visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala vimeumbwa. Wa annahu al-malik wa ghayruhu mamlukun, na kuwa yeye ndiye mfalme anayemiliki na wengineo wote katika waja wake wamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu al-mudabbiru wa ghayruhu mudabbarun, na kuwa yeye ndiye anayepanga na wengineo wafuata mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala anavyowapangia. Wasummiya tawhid ar-rububiyyah lianna Allah huwa ar-rabb wa huwa subhanahu murabbi al-khalq wa huwa khaliquhum. Na imeitwa tauhid ar-rububiyyah kwa sababu Allah ndiye ar-Rabb, ndiye Mola mlezi, mtendaji kazi wa yale yote anayoyafanya, na yeye ndiye aliyewalea viumbe wake, na yeye ndiye muumba wao. Qawluhu wad-dalilu. Ata al-muallif rahimahullah bil-adillati ala anna al-kuffara kanu yuqirruna bihi. Kisha hapa mwandishi rahimahullah akataja dalili za kuonyesha kuwa makafiri walikuwa wakikiri na kukubali tauhid ar-rububiyya, na hili hawalikatai makafiri, walikuwa wakilikubali tangu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu ta'ala: qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. يقول تعالى ذكره لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie, ay qul ya Muhammad lihaula'i almushrikina billahi alawthan wal asnam, waambie ewe Muhammad, hawa washirikina wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na hayo masanamu, man yarzuqukum minas samaa, Ni nani anayewaruzuku nyinyi kutoka mbinguni? Alghaith walqatra ويطلع لكم شمسها ويغطش ليلها ويخرج ضحاها, anayewateremshia mvua, anayewachomezea jua, akaleta usiku, akaweka wakati wa dhuha, jua likaja katikati au karibu na katikati wakati wa dhuha. Wa min al-qala wal ard aqwatakum wa ghidhaakum, yani wa min al-ardi aqwatakum wa ghidhaakum alladhi yumbituhu lakum wa thimara wa ashjaraha, na katika ardhi anayewachipia mimea ile ikatoka ikawa ndio chakula chenu, matunda aina mbalimbali na miti aina mbalimbali. Nani anayeyafanya yote haya? Big Bang Theory yasema kulitokea mlipuko yakaja yote hayo, na kila siku twalipuliwa na magaidi, wala hatuoni kukitokea mimea baada ya hapo. Tuona watu hufa tu, watu hufa ikiwa kuna majengo yakaanguka. Mbona hawa watu wakilepua lepua kutoki mimea, bali waleta ufisadi katika ardhi na kuharibu? Mlitupa Hiroshima na Nagasaki bomu kubwa, mpaka leo athari yake ipo. Mpaka leo tunapozungumza athari yake ipo, na hiyo sehemu hata mmea haumei, mti ule, nyasi pia haimei kwa mlipuko ule. Moja kutuambia kuna theory inaitwa Big Bang Theory. Hii theory ya wazimu. Na mimi nasikitika watu wanaojifanya na akili zao wazima na tai kubwa, mefunga tai hapa, yani sijui ilikuwa wafikiria na jikoti kubwa, kisha akaa afundisha watoto Big Bang Theory. Ala yastahiyun? Wallahi huna haya wewe mwalimu, hata kama uweko mwalimu asomesha kitu kama hiki. Ama watu wakae waandike syllabus ya shule, utatoa werevu pale ama utatoa wajinga? Kisha mtu asimame bila haya aseme mimi naona hii Big Bang Theory iko sawa, kulitokea mlipuko kisha ikatokea miti na nini. Hata Abu Jahal pia hiyo haijui. Abu Jahal yule na ushirikina wake na kufuru aliyokuwa nayo pia hii haikubali. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika kitabu chake, swali wapewe kina Abu Jahal na Abu Lahab na wengineo katika washirikina, na Mtume salama wapa swali. Nani yule anayewatolea mimea katika ardhi, mukala, matunda aina mbalimbali? Amman yamliku as-sam'a wal absar, ay amman dha alladhi yamliku asma'akum wa absarakum, nani anayemiliki kuona kwenu na kusikia kwenu? Kusikia kwenu, kusikia vizuri na kuona, nani anayemiliki? Wa absarakum allati tasma'una biha an yazida fi quwaha au yaslubukumuha fayaj'alukum summa, nani anayemiliki kusikia kwenu, kule kusikia kwenu kule akazidisha nguvu akitaka ya kusikia kwenu, au akawapokonya hiyo neema mkawa viziwi hamsikii nyinyi. Allah yaweza kupokonya. Leo umeamka wasikia, kesho ukiamka, na sallallahu alaihi wasallam, Allah afina wa iyyakum, ukiamka siku ya pili hakuna unachokisikia. Wangapi wangapi wamekosa neema kama hii? Wangapi na wangapi Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na uadilifu wake amewaumba kuwa hawasikii, watamani kusikia adhana ya waita, watamani kuisikia Qur'ani kisomo, hawasikii. Kazi ya nani? Hakuna mwenye kuyaweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa absarukum, macho yenu mnaona nayo, allati tubsiruna biha, an yudhi'aha lakum wa yuniraha au yadhhaba binuriha fayaj'alakum umyan la tubsirun. Nani anayemiliki kuona kwenu? Akitaka akazidisha nuru ya macho yenu mkaona zaidi, na akitaka akapunguza, bali kuwafanya vipofu msiona kabisa, mkawa hamuoni kabisa.
Si wengine walizaliwa waona vizuri, kisha mara ghafla macho yamepotea, haoni tena. Yote yani kazi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yukhriju al-hayya min al-mayyit, ay waman yukhriju ash-shay'a al-hayy min al-mayyit, kiko hai, kile kilichokuwa hai kimetokamana na maiti. Alikuwa maiti ikatoka kilichokuwa hai pale. Mara hufa tumzoga ule kuona mabuu atoka, wale mabuu wale wanaotoka umetokea kwa nani? Kiumbe ambacho kimekufa akatoka aliyekuwa hai. Huu ni mfano. Na hapa yanikumbusha kisa alichokitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika mojawapo wa durusi zake, na pia nafikiri katika Ayatul Kursi wa Barahin at-Tauhid amekitaja pale kama sikukosea. Mwalimu wa chuo kikuu, nimewaambia hao watu wenye mataitai wengine akili zao sijui ni mzima. Mwalimu wa chuo kikuu awaambie watoto hakuna muumba. Wanafunzi wale si watoto, ni watu wazima, hakuna muumba, na mimi nitawaonyesha kuwa mimi pia naweza kuumba. Kachukua pande la nyama kalitia kwenye mkebe, kaliweka kabatini, kaambia nitaonyesha siku mbili tatu nitakuja. Baada ya siku mbili tatu lile nyama litafanya nini? Pande la nyama litaoza, likioza litafanya mabuu. Akaja na ule mkebe akasema, hawa mabuu nimewaumba mimi, si mimi ndo nimeweka nyama pale nikaweka, nimewaumba mimi. Mmoja katika vijana wa tauhid alikuwa pale, akamnyoshea mkono, mwalimu, nitakuuliza swali, hivi wako wangapi hapo ndani? Kimya. Na kuuliza wako wangapi hapo ndani? Kimya. Halafu kila mmoja yuala kiasi gani kila siku? Kimya. Halafu wangapi wa kike, wangapi wa kiume huo? Kimya. Akamwambia aliyewaumba ajua idadi yao, ajua kiasi wanachokula, na iwajua wa kike na wa kiume waliokuwa ndani, yule aliyewaumba. Usije kudanganya hapa, tutakoroga akili kwa fikra za kijinga jinga kama hizi. Hadha min aljahl. Kwa kila anayevaa koti kama yenda bunge ukaona kuna kitu hapa kichwani, na watu wengine humu kichwani hawana kitu, labda pengine ni uji wa wimbi kwa humu kichwani. Mtu anayezungumza maneno kama haya, yani ili alete fikra kwa watu wasiamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo huwezi, haiwezekani. Lau kama mimi leo hapa nilipo na tuheshimiana watu wengi hapa, nikaja nikaonyesha nyumba, nikamwambia uone ile nyumba ndogo, si kubwa, hata jumba la kuku tu, kisha nikwambie uona lile limekuja lenyewe, hakuna fundi yoyote alilitengeza, lenyewe tu limekuja. Tumeamka asubuhi naona kumbe kuna jumba hivi, alafu na kuku ndani, lenyewe tu. Nafikiri kuanzia siku hiyo kila mtu ataniita nani? Dajjal. Si muongo, wewe ni dajjalun min ad-dajajila, umepita mipaka katika uongo. Sasa mimi jamaa na kijumba changu cha kuku nawaambia kinkuje, kuna wale wanaosema mbingu, ardhi, majabali, miti, mito, bahari, samaki, na sisi pia tunkuja. Nani mrongo zaidi? Tafuta jina la kumpa. Ikiwa mimi ni dajjal na kijijumba changu kidogo nikiwadanganya, huyu atakuwa nani huyu? Akbaru dajajila atakuwa yeye. Haiwezekani. Akili ya kuzaliwa ya mwanadamu Allah amemuumba yakatayo. Tuelewana? Kwa hakuna mushriki hili walikataa, na anayelikataa hili alikataa kwa kibri. Ama haya maswali tuliouliza hawezi kuyajibu. Ndio nikamwambia kuna maswali yasiyojibika kwa kila mtu wa batil. Tayib. Wayukhriju almayyita min alhayy, mwanadamu aweza kuwa hai siku ya pili amefariki, inawezekana. Ay waman yukhriju ash-shay'a al-mayyit min al-hayy waman yudabbiru al-amra, ay waqul lahum waman yudabbiru amra as-samai wal-ardi wama fihinna wa amarakum wa amara al-khalq, na ni nani anayepeleka mambo ya walioko mbinguni na ardhini, na mambo ya mbinguni na ardhini, na vilivyomo baina yake. Sawa sawa ni wa amrakum wa amra al-khalqi, na nani anayepeleka mambo yenu na mambo ya viumbe wake, viumbe wote, nani anayepeleka mambo yao? Fasayaquluna Allah. Yaqulu jalla thanauhu fasawfa yujibunaka bi an yaqulu alladhi yaf'alu dhalika kullahu Allah. Watakujibu hao washirikina wakwambie kuwa anayefanya yote hayo nani? Allah. Kwa hiyo hili ni jawabu ambalo walikuwa wakilijibu kina Abu Jahal na Abu Lahab, wakubali, hawakatai. Sasa ukiambiwa washirikina wa zama zetu ni wabaya zaidi kuliko wale wa mwanzo, wakataa nini wewe? Watakukataa. Wakati wa Firaun alikuwa ni yeye tu akisema kuwa hakuna muumba, mpaka akajiita yeye ana rabbukumul a'la. Nafikiri hata wale wenzake walikuwa wakimshangaa, salala jamaa, tumjua babako sisi na mama yako tumjua, na babu yako na nyanya yako sisi tuwajua wote. Wewe wasema wewe ndio Mola wetu mlezi, ulituumba lini? Lakini leo kuna Firaun wengi wanaokanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndani ya nafsi zao wajua kuwa ni uongo ule wanaozungumza. Wajua wao ndani ya nafsi zao ni uongo wanaozungumza, na ukikumbana nao utajua ni waongo. Wakati mmoja tulikuwa kwenye ndege, safari moja, ubavuni nikakaa na mmoja katika wenye itikadi hizi itikadi za kuwa hakuna muumba, kwa mzungu yuko hapa, wengi wao ndio itikadi hizi. Nikaanza kuzungumza naye da'wa hivi, akaniambia mwanzo hata siamini hiyo dini yenu wala siamini kuna muumba na nini. Basi ikawa hataki kusikia yeye. Subhanallah, nafikiri ilikuwa twaja Mombasa hivi, kabla ya kufika lile ndege lilitikiswa, lilitikisika, kulikuwa na mawingu ama kitu kama hicho, likatikisika kiasi cha kuwa watu walifikiria leo hii yaanguka. Sasa mimi nacheka kwa ubavuni, kwa sababu mmemuona yule bwana yuko ubavuni ana hofu kweli kweli. Mimi nikaanza kutabasamu na cheka. Kulivyotulia nikamwambia vipi? Asema there is God. Wallahi, yeye mwenyewe asema. Kwa nini? Asema ile hofu iliyonipata ninaelekea juu. Najua kuna yule aliyetuumba aweza kutuokoa katika janga tulokuwa nalo. Angalia binadamu Allah amemuumba namna hiyo. Yeye mwenyewe akatamka maneno. Maana mimi nilijua yuelekea wapi, ile hofu iliyokuwa pale. Mwanadamu hana pa kwenda wakati wa shida isipokuwa atamuelekea Mola wake. Afanye kibri atakachokifanya, awe na kibri atakachokuwa nacho. Makuraish Allah asema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Angalia huku Mtume za salam awalingania katika tauhid wa mkataa, wakiingia baharini wakipatwa na misukosuko, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wamwomba Allah na kumtakasia ile dua, hafanyi shirki kabisa, asahau Lata na Manata na Uzza, wote wasahau. Hata ukafanya kibri gani wewe, huna pa kwenda, utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqul afala tattaqun, yaqulu afala takhafuna iqab Allah ala shirkikum وادعائكم ربا غير من هذه الصفة صفته وعبادتكم معه من لا يرزقكم شيئا ولا يملك لكم ضرا ولا نفعا ولا يفعل فعلا. Je, hamuogopi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hiyo shirki mnaoifanya na kudai kuwa kuna Mola mlezi mwingine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, au mkadai kuna Mungu mwingine wa kuabudiwa pasi na huyu ambaye sifa zake ni hizi zilizotajwa hapa, mkaabudu wengineo wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao hawawaruzuku nyinyi chochote wala hawamiliki juu yenu madhara wala manufaa wala hawafanyi chochote. Na hili ni jambo ambalo utaliona na macho. Tizama yule anayekwenda kuomba maiti kaburini, Yule maiti waweza lipi katika haya tuliyotaja? Bali kwa kukiri wenyewe wasema kuwa hamiliki madhara wala manufaa, wala hamiliki uhai wala umauti. Lau kama ni mkweli mwambie aanze yeye kujihuisha, atoke hivi aseme mimi saa mmeamua sitaki tena kufa, niko hai hivi. Hakuna anachokiweza. Vipi utampelekea ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo tunaona kuwa haya yote walikuwa wakiyakubali washirikina, hawayakatai. Tatizo liko wapi? Tatizo lipo kuwa wao walikuwa wakiabudu, wakipeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri liko wazi. Aya zinazofuata tazieleza katika darsa ya baada al-asr insha Allah. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.